Njombe ni mkoa ulioko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Njombe ina jiografia ya milima mirefu na mabonde. Hali ya hewa ya mkoa huo kwa kipindi chote huwa ni baridi. Tofauti huja kuanzia kipindi cha mwezi Juni mwishoni hadi mwezi Agosti, ambapo baridi huwa ni kali zaidi, kwani kiwango cha chini kabisa cha joto hufikia hadi nyuzi joto 3 katika wilaya ya Makete iliyoko katika mkoa wa Njombe. Hali hii ya hewa huathiri baadhi ya shughuli za kiuchumi ikiwemo ufugaji na kilimo, huku baadhi ya biashara zikishika hatamu ikiwemo biashara ya masweta na makoti mkoani hapa.
Zao kama linahitaji joto, na wakati mwingine unakuta zao linadumaa na kupelekea kama ugonjwa hususan
Hali hii hutokea pia kwa mifugo hususan kuku wa mayai.
Kuku wa mayai kwa ujumla unategemea mfumo wa uzalishaji, hususan homoni za uzalishaji wa mayai zinatakiwa kupata vyakula ambavyo vinakuwa na virutubisho ambavyo vinasaidia kukuza ile homoni. Kwa hiyo kama joto likikosekana kwa ujumla, hata uzalishaji unapungua. Kwa hiyo tunaona hata msimu huu uzalishaji wa kuku wa mayai, hata kuku wenyewe kwa ujumla, ukuaji wao umekuwa ukiwa hafifu kwa sababu ya baridi.
Wakati hali hii ikiwa tabani kwa upande wa sekta ya kilimo na mifugo, baridi pia lina athari kubwa kwa binadamu endapo hatojistiri vema. Hii ni kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu wa afya. Hapa nimezungumza na baadhi ya wakazi mkoani Njombe ambao wanaeleza hali ilivyo mkoani Njombe katika kipindi hiki cha baridi kali.
Asubuhi ndo tumepuliza moto toka tumefika asubuhi mpaka sasa hivi tunaota moto.
Ugumu tumeshazoea, ni kama ugumu ni kawaida, tumeshazoea maana baridi ni kipindi kama hichi miaka yote inakuwaga ni hivyo hivyo, baridi ipo. Kwa tunakabiliana nayo na kuvaa nguo nyingi.
Kwa wafanyabiashara wa nguo hususan masweta na makoti mazito, kwao ni neema kubwa hivi sasa, kwani wakati huu ambao baridi ni kali, wao hupata fursa ya kufanya biashara zaidi. Si kitu cha ajabu wala kustaajabu kumwona mkazi wa Njombe akinywa chai saa 7 mchana huku akiota moto, kwani hii huwa ndiyo suluhisho pekee kwao. Kutoka mkoani Njombe, katika mkoa wenye baridi kali, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.